Mandera, Marsabit, Isiolo. Mketishe viongozi wenu chini, mwaulize hii mjumbe iko hapa ya Kiharu, kwani anatoa pesa wapi? Na muko bunge moja na mnapatiwa pesa inatoshana, kila mjumbe anapata 150 million every year. Yenu inaenda wapi? Why inaenda bunge moja? Pesa mnapatiwa inatoshana, yao inaonekana, yenu iko wapi? Show us the schools. Tuoneshe shule ni hii umejenga, tuoneshe hii, tuoneshe hii. Watoto wanasoma chini ya miti. It's a shame. Ni aibu kubwa sana ya kwamba ile pesa imeletwa Northern Kenya since 2013 kuna watoto wanasoma chini ya miti. Ni aibu kubwa sana. Kama hiyo wajumbe wangekuwa hapa Kiambu, wangepigwa mpaka kiboko. Wangepigwa mpaka kiboko. I'm telling you. Hapa kama ingekuwa ni hapa, wangepelekwa sokoni, kutolewa nguo na kupigwa, kuchapwa. Ati umepata pesa hii yote na hakuna shule, ati watoto wanasoma chini ya miti. Hakuna maji, hakuna choo, hakuna stima, hakuna darasa, hakuna walimu. How do you explain kwa ile watu ambayo walikuchagua? Why are these facilities not there? Number two, mimi nilikuwa pale bunge between 2017 and 2022. Sisi tulikuwa tukimaliza bunge Thursday, tunateremka. Tunaenda kuzunguka kuona development, kupanga. Tunarudi Jumatatu jioni. Tunapatiwa mileage kidogo ya kuweka gari mafuta na kurudi. Hawa wabunge ya North Eastern hawaendi kwa ground. Wako Nairobi, wako Dubai, wako Cape Town. Hawaendi. They don't go to the ground. They stay in Nairobi. Juzi nimesema hawaendangi, wanafanyia kazi Nairobi. Wakaita press conference Nairobi kukanusha ya kwamba ati wakai Nairobi, wanaita press conference Nairobi. Kwa nini hawaendi ground? Pale bunge iko kitu inaitwa mileage claim. Wabunge ya Mandera na Wajir ji wanapata pesa mingi zaidi kila mwezi, between 1.5 to 2 million ya usafiri. Ningetaka kuuliza watu ya Mandera kama mmeona huko, hii pesa wanakula na waendi, kwa sababu unalipwa kwenda constituency. Wakati kama huu wako recess. Ningetaka kuuliza watu ya Mandera saa hii na Wajir na Garissa kama wameona waheshimiwa huko. Saa hii tu nimesema nitaita hii interview, ndio governor Wajir ametoka Dubai amekuja kunijibu. Wanakaa Dubai weekend wanaenda kupumzika. Wengine wako Serena hapo, wako Wajir. Wanapumzika. Wakiulizwa watoto wenu kwa nini hawaendi Wajir wasomee na watoto wengine, wanasema huko hakuna usalama na hakuna facilities na hakuna maji. Sasa watoto wa wale watu walichagua nyinyi hawezi kuja Nairobi, hawezi kuenda Mombasa, hao watafanya nini? Si wanaishi huko na hakuna usalama, hakuna facilities, hakuna maji. Mimi nataka kuuliza wapiga kura ya Mandera, Wajir na Garissa, nyinyi ni Wakenya wa aina gani? Sielewi nyinyi mimi. Mtakubali namna gani mchague mtu mwaka 20 hakuna kazi amefanya, hakuji ground, anakaaga Nairobi na mnaendelea kumchagua ati wazee wamesema. Alafu mnaendelea kulalamika mambo ya umaskini, mambo ya watoto kuhangaika. Hakuna pahali Kenya akina mama 50% wakijifungua wanajifungua nyumbani. Hakuna pahali Kenya mortality rate ya watoto na wamama kukufa wakijifungua iko juu kama Garissa. Na Duale ndio minister wa health. Yeah? Mimi nauliza wapigaji kura ya Garissa na Wajir na Mandera, na ndio walitaka nisiongee na maredio kwa sababu hii ni maswali mimi nauliza. Nyinyi mtakubali namna gani kuendelea kuchagua viongozi wako na pesa, wamepewa pesa, haitumiki? Na ukweli ni kwamba, tuseme ukweli, nimeona ilikuwa kwa gazeti, Governor Mandera anajenga 120 flats hapa karibu na Parklands. Alikuwa na kesi na shule, Iko shamba ya shule wanapigania na shule. Hizo flats 120, cost of building a flat.